Clam Vevo anasema kwamba amekufanya Watanzania wamekujua, amekufanya umekuwa star.
Yeah, man.
Kitu pekee ambacho yeye amekuzidi pia kingine ni kwa sababu pia yeye ana mikwanja mingi, ana fedha nyingi sana.
Mzigo bwanao.
Ukiwa kama kaka kuzidiwa hela na vijana pia sasa hivi wana brag, wanajiona kama wamemaliza kila kitu. Wewe una feel aje kaka yetu?
Unajua yule mtoto kwanza hatumii kilevi chochote.
Eh?
Hey, sasa najiuliza akili zile anatoa wapi yule?
Kwanza ana akili zake timamu kabisa kumbe.
Yaani unajua kwanza yule mimi mara kwanza kabisa nikwambie Lichi. Mimi nimemfahamu kupitia Mr. Big Big. Big ya alikuja walikuja wamechoka wale, nikawasaidia pa kulala.
Nyuma ya airport hapo.
Wasi wamemfezea. Mimi naongea ukweli na shahidi huyu hapa ndio tunakumbuka. Wamekuja Mr. Big Big na Clam.
Na bwana Clam.
Clam mimi nilikuwa simfahamu kabisa. Nilikuwa namfahamu Big Big. Anajua uzuri, kasema hata yeye mwenyewe kwamba bro kanisaidia.
Ndio.
Sasa najiuliza sijui nini kinamsababisha anasema kwamba yani amenizidi hela si na nini. Ukiangalia Lichi ukitumia akili, mimi sipendi kujisifu sana kwenye engo hiyo. Total views ukiangalia hapo kati ya mimi na Clam, nani mwenye wengi?
Wewe hapo.
Mimi hapa, si ndio? Sasa kazipata YouTube kwa njia ipi ambayo anasema ananizidi mimi?
Nyinyi.
Yule mtoto anakuja kufuatwa na majambazi.
Alafu wakamkutaje?
Wale watu sijui watamfanya kitu gani? Kwa sababu anasema na hela na hela hana.
Kwa hana hela yule jamaa.
Ana range bovu hilo aliuziwa milioni 17 hilo.
Eh?
Kila ndoto washenzi wale kwanza walimtumia WhatsApp. Lile wameogopa hata kuliposti bovu.
Kwa yule Clam anavyosemaga kwamba YouTube anaingiza mahela, ana zaidi ya bilioni kadhaa, ni anadanganya watu.
Madini.
Bilioni angekuwa na range kama lile. Ni la mwaka wa chini kwa lile Dulla Makabila. Makabila naye sikachemka. Sasa yeye ana la mwaka wa chini nafuka moshi hilo bro.